Kwa mkoa hii ni kero ya karibu miaka mingi, sio leo wala jana, sawa. Na hii unaona ni mavi yale, ni mavi ambayo inatoka kwenye haya machemba haya. Sisi ndo tunakaa hapa, tunashinda hapa, tunakula hapa kila siku. Umeona kila mwaka hii barabara umeona iko hivyo.
Mna
Sasa umekuja hapa kidogo unaweza kwa nini nasua hili tatizo. Umeona kwamba hizi chemba zinatema kila siku, wanakuja DAWASCO wanachokonoa, asubuhi anatoka tena. Wanachokonoa asubuhi anatoka tena. Umeona? Kwa hiyo ndio kero yetu hapa. Nimemaliza.
DAWASA, umesikia?
Nimesikia. Haianzii pale pale.
Wewe ni nani pale DAWASA?
Mimi ni engineer upande wa maji safi.
Upande wa maji safi.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukawa huelewi nini maana ya maji chafu. Yaani naweza nikawa nazungumza na mtu ambaye sio sahihi.
Yeah, of course mimi na operate upande wa maji safi. Lakini nimeyapokea kwa maana ya kuyawasilisha kwa wahusika.
Mpigie meneja wako aungane na mimi leo.
Bye.
Sawa sawa?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio nimepokea.
Hapa wananchi wanazungumzia kuhusu mavi.
Yeah, ngoja nimpigie meneja wa maji taka.
Na hapa huyo meneja maji taka mwambie.
Waje wanyonye leo hayo.
Kwa sababu kama ikishakuwa ni kero kwa muda mrefu, na DAWASA pia na nyinyi pia mmeshakuwa kero hata kwetu, mnaweka maji chafu, maji machafu kwenye mifereji ya maji safi.
Ndio.
Mna connect kule. Kwa hiyo watu wa kupigwa penalty ni nyinyi pia DAWASA.
Yeah.
Kwa sababu mnakula hela kule, mnashindwa kuleta huku huduma.
Nimepokea mkuu.
Sasa hapa mwambie mimi ninapotoa kisogo hiki kwenda huku, magari ya maji taka yawe hapa. Wakisema nakuja wanafanya fanya usafi.
Fanya usafi na mwaga mwaga. Yaani uje kama ulipokuja leo surprise.
Surprise.
Leo simuona hii surprise.
Leo surprise, hakuna, hamna vitu hapo.
Ukija ukiwaambia wanakuja na marsima huko kama nini wanakuwa wanafanya fanya usafi, ukija uone kama kupo vizuri. Uje kama unakuja leo.
Asante sana kwa ushauri. Sawa sawa jamani. Lakini mwisho naomba niwathibitishie kwamba serikali yenu lazima iendelee kuwa macho. Mji wetu wa Dar es Salaam nilisema hivi kwamba hata mafuriko hauna. Baadhi ya watu waliona kama huyu mkuu wa mkoa amechanganyikiwa. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kuna ujenzi kadhaa uliofanyika haujaheshimu kabisa njia za maji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.